Mtazamaji, hii ni Tiger Bond ambayo inatumika kwa ajili ya kugundisha vifaa vya mbao. Imetengenezwa na Mtanzania mwanamama kabisa ambaye atatuelezea hii gundi ameitengenezea kwa kutumia nini na kwa nini aliamua kutengeneza gundi hii. Tambulishe.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Lois Andrea Ntandu. Mimi ni mjasiriamali lakini pia ni mwanachama wa WIMO. Niliamua kutengeneza hii gundi ambao kwanza ni katika kujiongezea kipato na wakati mwingine kutoa ajira kwa vijana wadogo wa Kitanzania. Gundi hii tunaitengeneza kwa mchanganyiko wa vitu kama vinne au vitano. Kitu cha kwanza ni maji na kuna kemikali zingine za viwandani. Kemikali moja inaitwa PVA, nyingine polymer, nyingine HD na nyingine ni formalin. Lakini katika gundi hii tumechanganya na chokaa, madini ya chokaa ambayo tumeyaongeza thamani, yametoa gundi. Kwa sababu hizo kemikali zingine bila chokaa haiwezi kutokea gundi. Kwa ili upate gundi lazima utumie chokaa ili upate kitu kizito ambacho kina mfanano wa uji. Kwa maana hii ndo tunapata gundi yetu ya mbao ambayo tunaita Tiger Bond.
Kuzalisha kwa hii Tiger Bond umeanza lini na vipi sasa mapokeo kwa wadau?
Tumeanza kuzalisha Tiger Bond mwaka jana. Tulianza mwaka juzi. Lakini baada ya matatizo ya corona na nini tukawa tumesimama kwa sababu kidogo soko liliyumba, lakini baada ya hali kidogo kurudi katika hali ya kawaida kiasi, tumeendelea na uzalishaji wetu. Na Tiger Bond kwa Morogoro imepokelewa vizuri kwa sababu ni gundi inayofanya vizuri sana sana. Tulianza kwa kuwapelekea mafundi kama sample, mafundi walipokea, baada ya kuitumia wameiamini na wameipenda. Kwa hiyo Tiger Bond inafanya vizuri kwenye soko.
Na tofauti na Tiger Bond, kuna kitu kingine ambacho nataraji kukifanya kwa ajili ya kuongeza wigo?
Na si kabla ya Tiger Bond tulikuwa tuna bidhaa yetu ambayo inaitwa Tiger Bond Office Glue. Nafikiri hiyo iko sokoni na kuna baadhi ya Watanzania naamini wanaitumia. Kwa baada ya Office Glue ndo tukaja na wazo jingine la kutengeneza wood glue.
Unaambiaje akina mama sasa katika masuala ya ubunifu na kujiongezea kipato kwa kutumia mikono yao tu?
Wito wangu kwa kina mama wote wa Kitanzania, tuache ile tabia ya kusema mama ni mama wa nyumbani ambaye anafaa kupikia watoto, kupikia baba na kulea watoto peke yake. Bila mama hakuna familia sasa hivi. Kulingana na ugumu wa maisha, baba peke yake hawezi kuendesha familia. Ili tupate familia zilizo bora, watoto waende shule na tujikwamue na majukumu mengine ya kifamilia, ni lazima baba na mama tusaidiane kutafuta kipato cha familia. Kwa maana hiyo basi, na washauri kina mama waache kukaa nyumbani wakimtegemea baba peke yake. Wanasema Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa maana hiyo vidole vikiwa viwili, chawa atavunjika, maisha yataendelea.
Asante sana mama, na kila la heri kwenye uzalishaji wako.